Tumekuwa pia tukijitolea kuchangia. Tunajitolea kuchangia kwa sababu damu ni sehemu ya kusaidia mtu aliye na uhitaji, na tunakuta tuna watu wengi ambao wanahitaji kusaidiwa damu, kama vile watu wamepata ajali, damu nyingi zimewatoka, au labda akina mama wajawazito wanahitaji damu kwa wingi. Kwa hiyo tunapochangia damu, damu imewekwa na Mwenyezi Mungu kwa namna ya kipekee sana, maana damu ya mtu ya kijana bado inaweza ikamsaidia mtu mzima mwanaume, inaweza ikamsaidia mwanamke, au inaweza ikamsaidia mtu wa rangi ya namna yoyote. Kwa hiyo swala la kuchangia damu kwa kweli ni swala la kusaidia.
Kwa majina naitwa Francis Dismas, ni mwenyekiti wa TUCASA kanda ya UDOM, lakini pia ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha Dodoma katika kozi ya afya udaktari. Leo siku tumebahatika kuwa na federation ya kuwakaribisha vijana wa mwaka wa kwanza. Kilichonifurahisha zaidi siku ya leo ni kwamba tumebahatika kuungana na watu wa damu salama toka pale hospitali ya Benjamin Mkapa, ambapo wanafanya huduma ya uchangiaji damu hiari kwa wanaTUCASA wote waliofika. Ningependa tu kuipatia pongezi, ama kweli Wizara ya Afya inajitoa kwa nafasi kubwa kuhamasisha watu kuhusiana na damu salama.
Kwa majina naitwa Kosi Michael Kibaja, natokea katika kitengo cha damu salama iliyopo katika hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma. Hospitali ya Benjamin Mkapa ni taasisi ambayo iko chini ya serikali na inaongozwa na chini ya Wizara ya Afya katika kuhakikisha kwamba damu inamfikia kila mhitaji wa damu hospitalini. Wizara imehakikisha kwanza kuwepo kwa sehemu au kituo cha damu salama kilicho karibu na huduma zote. Sisi leo kama timu nzima ya Benjamin Mkapa kitengo cha damu salama tumepata mwaliko thabiti kabisa. Tumeitwa na ndugu zetu hawa Wakristo wa Kisabato kuja kuungana nao katika siku nzuri hii. Waga wa Sabato wana kawaida ya apart from mambo yote wanayoyafanya, lakini pia wanakumbuka katika swala zima la kuchangia damu. Imekuwa ni desturi yao na ni mara kwa mara katika watu ambao pia wako kipaumbele sana katika kuchangia damu ni ndugu zetu wa Kisabato. Kama leo hii wanafunzi wa UDOM wakiwa katika sherehe ya kukaribisha ndugu zao wa mwaka wa kwanza, lakini wakasema ni lazima zoezi la kuchangisha damu liwepo, ikiwa kama sehemu ya sadaka, ikiwa kama sehemu ya upendo, wakiwa wanakumbuka kwamba kuna ndugu zao wako hospitalini wanaumwa, wanahitaji tiba hii ya damu. Vivyo basi nao wanachukua fursa hii kufanya hivyo ili kuweza kufikia wale ndugu zetu wako hospitalini waweze kupona. Ni rai yangu kwa Watanzania kwa ujumla, hatuna namna yoyote ile ya kupata damu zaidi ya miili yetu. Kama vijana hawa waliweza kuamua kuhamasishana wenyewe kwa wenyewe, mpaka sasa hivi tumepata takribani sio chini ya chupa 50 za damu. Hivyo kila anayesikia sauti hii au anayeniona, ni kuombe kwa hali na mali, chukua dakika zako 10 mpaka dakika 15, tembelea ofisi za damu salama sehemu yoyote ukapate kuchangia damu, tuweze kuokoa maisha ya watu wanaohitaji damu. Kuna wamama wajawazito kwa hospitalini wanahitaji damu, watoto chini ya umri wa miaka 5 wanahitaji damu, wahanga wa ajali wanahitaji damu. Hizo damu zinatoka wapi? Kwangu mimi na kwako wewe.
Kwa majina naitwa Theopista Bunga, mama mchungaji Bunga wa mtaa wa UDOM. Kwa kweli Sabato ya leo nimeguswa na huduma hii ya kuchangia damu kwa sababu damu ndio uhai. Nimeweza kuja kuabudu, lakini sehemu mojawapo ya ibada ni kutoa damu ili kuokoa maisha ya watu wengine. Na pia nikiangalia katika maandiko, Yesu pia alitoa uhai wake, na uhai ni damu. Bila damu hakuna uhai. Kwa hiyo nimeguswa kutoa damu yangu ili iweze kuleta uhai kwa watu wengine ambao wanahitaji damu ili waendelee kuishi. Naipongeza Wizara ya Afya kwa kuanzisha kitengo hiki.
Kwa sababu wengi walikuwa wanateseka, wanahangaika mpaka walete ndugu, wengine unakuta hawana ndugu, lakini Wizara ya Afya imefanya vizuri kuanzisha kitengo hichi, na wahusika wa kitengo hichi wanafanya bidii ya kutembea kwenye mikusanyiko mbalimbali.
Majina naitwa Daniel, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu UDOM. Guswa kuchangia damu kwa sababu pia ni sehemu ya ibada, ni sehemu ya ibada iliyo njema. Tunaokoa maisha ya watu wengine kwa kuchangia damu.
Majina naitwa Mr. Joseph Itumbi, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Nipende kupongeza sana Wizara ya Afya katika kitengo cha damu salama katika kutekeleza hili swala la kututembelea sisi vijana, pia wanaTUCASA katika swala hili la kuchangia damu. Ni jukumu letu sote kuchangia damu kwa ajili ya kusaidia wagonjwa walioko mahospitalini.
Kwa majina naitwa Brace Mashaka Elias. Ni mwaka wa kwanza hapa Dodoma. Nimewiwa kuchangia damu kwa sababu kuna watu wengi ambao ni ndugu zetu, marafiki zetu, jamaa ambao wana uhitaji wa damu, na mimi kama miongoni mwa wachangiaji damu, kwa maana sio mara yangu ya kwanza, kwa hiyo nimejisikia amani kuchangia damu kwa ajili ya watu ambao huenda wakawa na uhitaji wa damu.
Majina naitwa Fabian Christopher, ni mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Dodoma mwaka wa pili. Nimeona ni vyema sana kwa sababu damu ni kitu muhimu kwa maisha ya binadamu. Ninao ndugu zangu pengine wako mbali katika maeneo haya, lakini naamini pia mimi nikifanya huduma hii ya kutoa damu kwa ajili ya kuponyesha watu wengine, nitakuwa nimejipatia mibaraka kutoka kwa Mungu, lakini pili nitakuwa nimewajalia na kuombea afya njema ndugu zangu ambao wako mbali, kwa sababu tumeambiwa tujitoe kuwasaidia wenzetu.
Majina anaitwa Dr. Leo Titus, ni mwanafunzi wa UDOM mwaka wa kwanza. Yeah, swala la kanisa la Waadventista wa Sabato, hatuko hapa kwa ajili ya kueneza tu Injili kuhusu utume na kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili, lakini tuko hapa kwa ajili ya kusaidia jamii. Watu mbalimbali wamekuwa wakiangamia kutokana na kukosa damu. Kwa hiyo mimi kama mshiriki nao jukumu pia kuokoa maisha ya mama na mtoto ambao unakuta mama wakati wa kujifungua anapungukiwa damu. Kwa mimi kama Mkristo na jukumu kubwa la kuchangia damu ili kwamba mama yule wakati anajifungua damu ikipungua, damu yangu ikatumike kuokoa maisha yake. Kwa hiyo hili swali linanigusa sana kwa sababu nikifahamu mimi mwenyewe nilizaliwa pia, huenda mamangu alikosa damu kipindi hicho, lakini kupitia damu za watu fulani alipata damu. Kwa hiyo na mimi itanibidi nitoe damu ili ya kwamba watu wengine pia wakapate msaada kupitia damu yangu. Watu wengi wanapata ajali, wanaweza wakafa pia kwa sababu kukosa damu. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama Watanzania wote tutoe damu ili kusaidia maisha ya watu ambao wanaweza kuangamia kutokana na kukosa damu.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.